Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamina Abil Qasimi Muhammad. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabih ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anaapa kwa al-asr, lakini anakuja moja kwa moja anamwambia mwanadamu ya kwamba hakika ya huyu mwanadamu yupo katika hasara. Taban maaruf ala annana fi khusranil mubin. Ndiyo, kila mmoja anatambua hilo kwamba sisi tupo katika hasara kubwa. Kwa nini tupo katika hasara? Ndugu zangu, muangalie mwanadamu Mwenyezi Mungu jinsi alivyomuumba na alivyompa ubora wa hali ya juu kwa viumbe wote katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu akamfanya ni bora kuliko malaika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu akamfanya ni bora kuliko mnyama. Unaweza ukauliza swali, wayafaluna ma yu'marun, malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanafanya yale ambayo wameamrishwa. Sasa kwa nini malaika wasiwe bora zaidi kuliko hata sisi wanadamu? Naam, ndugu zangu, kuna wakati malaika wanao uwezo wakawa ni bora kuliko wanadamu, na kuna wakati mwanadamu yeye mwenyewe binafsi anao uwezo wa kuwa ni bora kuliko malaika. Kwa hiyo mwanadamu yeye mwenyewe ndio anajishusha hadhi na thamani, haijui heshima yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana yeye sio bora kuliko malaika, lakini anayo nguvu, anayo pawa mwanadamu ya kuwa bora kuliko hata malaika. Kwa sababu ukiangalia vizuri katika maumbile yetu na tulivyoumbwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba malaika wakiwa wana akili lakini hawana matamanio. Walakin Allah Subhanahu wa Ta'ala khalaqa al-insan min jihatain, amemuumba mwanadamu akiwa na pande mbili kuu. Pande ya kwanza ana akili na pande ya pili ana ashahwa, ana matamanio, kiasi ambacho kwamba malaika hana matamanio. Mwenyezi Mungu akaja akamuumba mnyama akampa matamanio, na kuna uwezekano mwanadamu asiwe bora kuliko mnyama, yani mnyama akawa ni bora kuliko nani? Kuliko mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu yeye mwenyewe mwanadamu ndio anajitakia kuwa bora kuliko malaika, na yeye mwenyewe mwanadamu ndio anataka, anao uwezo wa kuwa ni fasik, akawa mtu mbaya, akafanya mambo ya ovyo ovyo kuliko hata wanyama. Angalia jamii yetu ya sasa hivi ndugu zangu, jamii iliyojaa mambo machafu kiasi ambacho kwamba mambo hayo machafu wanyama hawayafanyi na katu hawatoyafanya, lakini wanadamu wanayafanya. Sasa mwanadamu atakuwa ni adhal, atakuwa ni mtu ambaye ni mbovu, ni muovu, ni fasiki kuliko hata mnyama. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu amekuumba mwanadamu, amekupa akili na matamanio. Ukiitumia akili yako vizuri kuicontrol, Kuyaendesha matamanio yako, hapo utakuwa bora kuliko hata malaika. Lakini ukiacha matamanio yako ndio ya kuendeshe, hapo utakuwa we ni muovu kuliko hata mnyama. Kwa sababu gani? Kwa sababu mnyama yeye anaendeshwa na matamanio yake. Malaika anaendeshwa na akili. Malaika hana matamanio. Mwanadamu una vitu viwili ambavyo malaika amenyimwa matamanio, na ndio maana wewe unakuwa bora kwa sababu una mapambano mazito kuliko hata nani? Malaika, kwa sababu malaika hana matamanio ya kumfanya amuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe ukiwa ni unafanya mambo yote Mwenyezi Mungu aliyokuamrisha, unakuwa ni bora kuliko hata malaika. Unakuwa ni mbora kuliko hata malaika. Walaqad karramna bani Adam, hakika tumempa utukufu, tumempa izza huyu mwanadamu. Maal asafi shadidi, ndugu zangu, hatujijui mpaka leo na wala hatujitambui kwamba tuna heshima gani, na heshima zetu hatuzijui ndugu zangu. Leo hii angalia Uislamu ulivyotengenezwa katika jamii zetu. Uislamu umejaa umaskini ndani yake. Wanadamu ni maskini, mafukara, hawana lolote, hawana chochote. Kwa sababu gani? Akili zao zimelala, hazifanyi kazi. Akili zao zimelala, hazifanyi kazi. Ndugu zangu, zama za zamani zilizopita zilikuwa ni zama wenyewe Wafarisi wanaita zama za Keshavarzi taban, au zama za Sangi, wenyewe wanaita zama za mawe huko. Kipindi hicho watu bado hawajatatawur, hawana pishiraft yoyote ile katika maisha yao, hawana maendeleo yoyote. Zikaja zama za Keshavarzi, Wafarisi wanaita zama za kilimo, watu ikawa wanalima, watu ikawa bado, watu ikawa hawajaendelea, ikawa wanaendelea kitaratibu taratibu. Moja kwa moja Wafarisi wanasema taban, na nakili kwa Kifarisi, lakini najua mmesoma mambo haya. Zikaja zama za swanaati. Zama hizo ni zama ambazo kukawa kunatengenezwa vitu vya aina tofauti. Kipindi kile alikuwa wewe ukilima na jembe, kipindi hichi ulimi tena na jembe. Unalima kupitia ng'ombe na majembe yale na mashine, matrekta, manini. Zama za sanaati zimeshapita hizo. Sasa hivi ndugu zangu, tupo zama za al-irtibatat, al-ittilaat, zama ambazo za kipishraft, zama ambazo za kimaendeleo, zama za kiteknolojia. Allahu akbar. Sasa hivi ndio tupo zama hizo, zama za kiteknolojia ndugu zangu, ndio tupo huko sasa hivi. Kwa hivyo sasa hivi kama upo kwenye zama hizi za kiteknolojia, tuna simu, dunia nzima ipo mkononi kwenye simu hapa. Tuna laptop, ndio vyombo ambavyo tunavitumia kuendesha mambo yetu maofisini, kwenye sehemu nyingi za aina tofauti. Kwa hivyo sasa zama hizi wewe ukileta zile zama tatu zilizopita za nyuma, hauwezi kufanikiwa katika maisha. Zama hizi ndugu zangu, akili sana ndiyo inacheza kuliko mwili. Zama hizi ndugu zangu, maisha yetu ni maisha ya kupambana na akili na sio kwa maguvu. Ukitumia akili maisha yako yatakuwa mazuri. Wanasema bidorshud, amka, iamshe akili yako. Wanasema mwanadamu ukimwangalia anagawanyika katika pande mbili kuu. Yankasimu linsanu ala qismain, mwanadamu anagawanyika katika pande mbili kuu. Mwanadamu wa kwanza ni mwanadamu al-insanu al-aqil, ni mwanadamu ambaye ana akili, mwanadamu ambaye anazitumia akili zake vizuri. Kismu ya pili ni mwanadamu al-insanu al-ghafil, ni mwanadamu ambaye ameghafilika. Ndiyo pale tuliposoma aya innal insana lafi khusir, mwanadamu yupo katika hasara, yupo katika ghafla. Ukitaka kuwatambua hawa watu wawili, mwanadamu mwenye akili siku zote anajiamini kwa lile analolifanya. Mwanadamu mwenye akili siku zote Analolifanya anajiamini kwamba nitafanikiwa, anatumia akili yake kuliendesha lile analolitaka. Mwanadamu mwenye akili siku zote, ndugu zangu, hasemi siwezi kufanya. Hilo neno kwanza, ndugu zangu, nukta muhimu hii. Usijiroge hata siku moja kwenye maisha yako ukasema siwezi. Hili neno siwezi litupeni kabisa. Neno siwezi ni neno baya sana. La taqul la astati'u, qul la urid. Mwanadamu mwenye akili siku zote anasema sitaki. La uridu, sitaki. Asemi la astati'u, siwezi. Huwezi vipi? Huwezi? Why huwezi? Yaani kwa nini huwezi? Al-insanu al-ghafil huwa alladhi yaqulu la astati. Mwanadamu aliyeghafilika ndo ambaye anasema siwezi. Mwanadamu mwenye akili anayezitumia akili zake vizuri anasema la uridu, asemi la astati, anasema sitaki, asemi siwezi kufanya. Mwanadamu ambaye ana akili siku zote ana imani, ana imani kwenye moyo wake kwa kile anachokifanya. Ameamka hajalala, anaitumia akili yake, anaiumiza akili yake. Lakini muangalie mwanadamu ghafilun, yupoje? Al-insanu al-ghafil, mwanadamu ambaye ameghafilika, fi kulli waqt indama tukhbiruhu an shay'in yaqul la astati. Mwanadamu aliyeghafilika ukimhabarisha kitu chochote kile cha maendeleo atakwambia siwezi, au atakuuliza chero, kwa nini? Limadha? Kwa nini? Limadha faalu? Kwa nini? Ameghafilika, mjinga. Limadha, maneno mengi yani limadha. Yani mwanadamu aliyeghafilika siku zote, ndugu zangu, utamuona maswali yake ndio haya tu: limadha, chero, kwa nini, la astati, siwezi. Yupo yupo tu. Na ukitaka kumjua siku zote mwanadamu ambaye ameghafilika, muulize maisha yako sasa hivi, mbeleni mwako unaangalia nini? Mbeleni mwako unaangalia nini? Una malengo gani? Malengo yako ni nini? Wallahi hatakujibu, kwa sababu hajui anachokifanya, anaishi tu. Al-insanu al-aqil lahu hadaf, mwanadamu mwenye akili ana malengo, ana future. Niishije baadaye? Baada ya miaka miwili niwe nani? Niwe Hamisi nani? Niwe Fatuma nani? Niwe Zulfa nani? Niwe nani? Niwe nani? Ana malengo, ana future. Huyu mwanadamu mwenye akili. Mwanadamu ghafilun ni yule mwanadamu ambaye hana malengo yoyote, hana future yoyote, hana chochote katika elimu, yupo yupo tu, au hata kama anayo elimu lakini la yastakhdimuhu, aitumii elimu yake. Hadha huwa al-insanu al-ghafil. Ukimuuliza atakwambia sijui. Anasema sijui, na ni aibu. Unaulizwa unasema sijui, aibu. Wafaris wana maneno yao, wanasema nadonestane aibast. Ile neno kusema sijui ni aibu. Aibu kusema sijui. Vali pursidane elmast. Lakini kule kuuliza ni elimu tosha, kwa sababu unataka kujua. Lakini nadonestan nemidonam, nemidoni, hujui, sijui, hii ni aibu. Lakini porsidane elmast, kuuliza siku zote ni elimu, ni kutaka utambuzi, ni kutaka kuamka. Bidor shudane, kutaka kuamka. Shekhe, ndugu zangu, amkeni, amkeni, zinyanyueni akili zenu kwa maisha yetu tunayoishi. Umaskini tunajitakia sisi wenyewe, tusidanganywe ndugu zangu. Leo hii mtu akisikia maneno yangu hapa utamuona anaanza kujiuliza uliza, kutaraddad. Bado ukijiona upo hivyo, tambua ya kwamba bado upo katika ghafla. Cha msingi ni kuinyanyua akili yako, ufanye nini?
Uondokane na umaskini, uondokane na umaskini. Maisha yako yote unayoishi, hata ukikutana na changamoto, ona ni vitu vya kawaida. Hata agar khub nist begu khub ast, wanasema hata kama kitu ni kibaya, sio kizuri, mtihani umekukuta, jambo sio zuri limekukuta, sema ni zuri kwangu. Ukiamka asubuhi sema naweza, sema mimi ni tajiri, mimi sio maskini, mimi ni mtu mwingine. Jiamini kwa lile unalolifanya, hata kama unauza nyanya, heshimu biashara yako, heshimu kile unachokifanya. Ondoka katika ghafla ya kujidharau wewe mwenyewe. Unapojidharau wewe mwenyewe na watu watakudharau. Kuna wakati unampata mtu ana kabiashara kadogo tu, lakini heshima yake ni kubwa, jinsi anavyojiweka katika biati wal muhit. Kwa hivyo ndugu zangu, bado muda tunao wa kuamka, muda tunao wa kuziamsha akili zetu, kuyabadilisha maisha yetu yawe ni good life. Bado future yetu inatuhitajia tuitengeneze. Nafasi mnazo ndugu zangu. Ondokeni kwenye umaskini kwa kuzinyanyua akili zenu, kwa kuamka. Mmelala. Kwa hivyo amkeni ndugu zangu, ili tuondokane na umaskini. Walhamdulillahi rabbil alamin.